E bana, mpenzi mtazamaji, hapa ni Kongowe na hawa ni mashabiki wa Yanga. Baada ya mechi yao kutamatika, tumekuja kupiga nao stori. Walikuwa na matumaini makubwa ya ushindi, alama zao tatu zilikuwa za kuzianzia, zilikuwa zipatikane kwa TP Mazembe, lakini hatimaye TP Mazembe amekataa kuwa mteja wa Yanga. So e bana, mambo vipi?
Mambo poa Mula.
Ehe.
Mambo poa, mpira umeisha, mpira dakika 90. Sisi kama washabiki wa Yanga na wanachama wa wakali wa Mzinga tunasema tunashukuru kwa matokeo tuliyopata, kwa sababu mpira ni dakika 90 na mpira una matokeo matatu. Ni kweli tulikuwa tunasema kwamba tunaenda kuchukua pointi 3. Lakini si pointi 3 tumekosa pointi 1 sisi inatufaa. Tunarudi nyumbani kuja kujipanga na mechi ijayo. Kwa sababu mechi inayofuata tutacheza na yeye TP Mazembe. Kwa hiyo mimi na imani tutajipanga vizuri na timu inaendelea kuungana na kukaa vizuri.
So mlikuwa mna matumaini makubwa sana ya alama tatu kwake, Mazembe amekataa. Mnasafiri mnarudi huku mnakuja kutana Mazembe, lakini mmeiona timu yenu ina madhaifu sehemu gani kwa muda ambao mmeiangalia nyinyi mpaka mnafungwa mpaka mnakuja kuchomoa?
Bwana mtangazaji, timu yetu ina madhaifu makuu kwenye sehemu ya fullback. Fullback namba 3 sisi inatusumbua. Kwa hiyo tuna imani kwamba kwanza kwa ingizo tulioingiza, lakini pili kwenye mechi ijayo na imani Boka atakuwa yuko vizuri, kwa sababu fullback namba 3 ndio walikuwa wao wanapita na hata goli waliofunga mpira utokea fullback namba 3 kaja huku, kwa bahati mbaya yao ameruka, aliyomruka naye alikuwa mrefu akaweza kutuini. Lakini yote kwa yote mpira wa matokeo matatu tumekubali kutoka suluhu na tumerudi na pointi 1 nyumbani.
Prince Dube anatokea sabu, Clatous Chota Chama anatokea sabu, wanaenda kufanya mabadiliko makubwa, wanaubadilisha mchezo. Hamuoni sasa kama Yanga, kama kocha wa timu yenu ni muda mwafaka sasa hivi wa Prince Dube kuanza ama Clatous Chota Chama kuanza?
Ya hayo ni mapungufu ambayo mwalimu anayaonyesha, lakini kwa kuwa mwalimu ni mgeni na kila siku anazidi kuiona timu, nafikiri hilo atalifanyia kazi. Hata sisi washabiki tunaona umuhimu wa Prince Dube, tumeona umuhimu wa Chama. Kwa hiyo sisi tunafurahi na yale ubadiliko aliyoyafanya na kutupatia matokeo tuliyoyapata, kwa sababu hata sisi washabiki tumekaa ndani ya dakika 93 tulikuwa hatuna imani na timu yetu. Lakini baada ya kufanya sabu kweli Chama ameanza mpira, umeanza kwa Diki, Diki umeenda kwa Chama, Chama kampa Pacome, Pacome kampa, kapiga cross, yule kasema anazuia, kumbe kamzuilia Mzize, Mzize kapiga, amekuja kumalizia Prince Dube. Sisi yote kwa yote tunashukuru kwa performance ambayo timu yetu imeonyesha, na kweli tunaona kuna kitu tunakitafuta. Kwa hiyo mwalimu kadiri ya mechi tunavyokuwa tunacheza anazidi kuwazoea wachezaji na kuona nani anamfaa kuanza kwenye timu. Kwa hiyo mimi nafikiri katika mechi ijayo hatajua nani aanze.
E bwana, tunasemaje? Inaonekana Diarra sasa hivi kashazoea kufungwa. Khomeiny Abubakari anarudi anakuja kukaa golini. Diarra alikuwa anaomba afanyiwe sabu, lakini matokeo yake mpaka linakuja kuingia goli. Hamuoni kwamba makocha alichelewesha kumfanyisha sabu Diarra kwa sababu alishaomba sabu?
Diarra sio kana kwamba amezoea kufungwa. Diarra amepata injury baada alivodaka ule mpira alianguka chini. Kwa hiyo maana yake alipata maumivu, lakini kutokana na Diarra ni mchezaji mkubwa, mchezaji mzoefu, akamwambia mwalimu subiri mpaka kipindi cha pili utanifanyia sabu, na kweli amemfanyia sabu, ameingia Komeni, amemaliza ule mchezo. Lakini si kana kwamba yeye ameukimbia ule mchezo au amezoea kufungwa, hapana. Sisi bado tunamwamini na tunasema ni golikipa wetu namba 1.
Ibrahim Bacca inaonekana na mistakes za mara kwa mara, au ni ile mgema akisifiwa sana pombe utia maji?
Yote hayo yanawezekana, lakini kadiri mechi tunavyocheza na yeye atazidi kuangalia mapungufu yake, kwa sababu mpira ni mchezo wa makosa. Unapofanya makosa mwenzio anakuadhibu. Kwa hiyo kila siku ikiwa wewe unafanya makosa, wewe unafanya makosa. Lakini kwenye mechi ya leo sikuona kama Ibrahim Bacca amefanya makosa ambayo yanaweza kaiathiri timu. Kwanza yeye ni miongoni mwa watu ambao alijaribu kuokoa lile goli. Kwa hiyo mimi nasema yote kwa yote mpira ni mchezo wa makosa na timu pinzani inaangalia kosa gani wewe utafanya ili wakuadhibu.
Kwa hiyo mnaziona pointi 9 mnazipata ili zitimie, ukijumlisha na moja ili ziwe 10.
Mimi nasema hivi, gari ndo limewaka, gari ndo limewaka. Sisi Mazembe hapa hatoki, afe kungwi afe mwali. Mazembe hapa kwa Mkapa hatotoka. Pointi 3 zetu anazo yeye na Mwarabu anazo. Si hatuna wasiwasi. Ndo tumeanza. Yule Dube mliosema afungi leo kafunga. Kwa hiyo mimi sina shaka.
Sina shaka.
E bwana, hao ni mabwana, ni wapenzi na wanachama wa Dar es Salaam Africans. Wanasema yule Dube aliyoimbwa sana afungi, leo amefunga, ameanza kufungua loki, tusubiri tuone. Bwana, na saini hapa, see you next time.